At the national government, there are many issues that are happening in our nation. I want to thank His Excellency the President for fighting corruption. But there are certain individuals in our country that can never, ever talk about corruption. I'll take one, Musalia Mudavadi. Under his docket, when he was the Minister for Finance, Golden Bag just happened under his nose. And he has no moral authority whatsoever to talk about corruption. He should be the first person to be taken by the anti-corruption. Our DDP should focus on Musalia Mudavadi. When he's talking about corruption, he should be the first person to face the challenge that we are facing in this country. He should be taken to court. Yeye ndiye aliiba hata makaburi. Bana, mtu ule ameiba makaburi anakuja kukuambia about corruption. Hiyo ninawawachia nyinyi watu ya media, mtajua vile ya kufanya. Mtu ameiba kaburi, honestly, akuja to lecture on corruption. Ya mwisho, sisi kuna watu wanajipanga na Kenya inajipanga na kila mtu inajipanga. Sisi kama watu ya Garissa County, North Eastern Province, tunataka kujipanga pia. Hatuwezi kuongojea watu watupangie wapi? Nairobi. Kuna siasa imeanza, na kama siasa imeanza ni lazima tujipange, ni lazima tukae kama viongozi, wazee, kina mama na vijana, na tuongee na tujue ni wapi ambayo our bread is buttered as people of Garissa County. We cannot wait and wait and see when others are deciding for the future. We are equally deciding for the future for ourselves. And this time round, we will be very serious block in this nation. Tutakuwa very serious block. Now we will challenge anybody who comes our way. Thank you very much, Abdikarim, nakuona unanisimamia, niko na nyingi lakini sema asante.